Bado tunaendelea na mkasa kabambe. Bado tupo na mkasa wa Maximo Juakali na Debora wake, Julie na ujauzito wa Max, Rebecca na Deus Williams wakiendelea kushambulia ndoa ya Max kutokea pembeni. Tunaendelea. Max hakurudi ofisini muda mrefu siku hiyo. Baada ya kutoka nje kutafuta hewa, alijikuta akikaa ndani ya gari lake kwa zaidi ya dakika 20 bila kuwasha gari. Mikono yake ilikuwa imeshikilia vilivyo usukani, macho yakitazama mbele bila kuona kitu. Akili yake ilikuwa imejaa kelele nyingi kuliko hata zile zinazosikika mtaani. Alijaribu kujiambia ni ndoto, ndoto mbaya itakayokwisha akiamka. Lakini simu yake mfukoni ilipotikisika taratibu, alijua huu haukuwa usingizi. Yupo kwenye tukio la kweli, la kumkabili Julie ambaye bila hiana ameamua kuingia moja kwa moja kwenye maisha yake bila hodi. Aliitazama simu kwa muda mrefu. Hakupokea, akaiacha iite hadi ikanyamaza. Dakika chache baadaye, ujumbe ukaingia. Nipo hospitali, nimepima. Nataka uthibitishe wewe mwenyewe, usijifiche Max. Pumzi ikamshuka na nguvu. Alipiga kiti cha gari kwa kiganja, kisha akajiegemeza nyuma, macho yakifumba kwa sekunde chache. Alikuwa anajua kwa kasi ya Julie siku hii ingefika, ila hakutarajia kama itafika kwa haraka kiasi hiki. Max hakuenda hospitali mara moja. Aliwasha gari, akaendesha bila mwelekeo maalum. Alipita barabara alizozizoea, akaingia njia zisizo na shughuli nyingi, akapunguza mwendo kana kwamba alikuwa anakimbia kitu kisichoonekana. Simu yake iliita tena. Safari hii ujumbe ulikuwa na picha. Mikono yake ilitetemeka alipofungua. Ilikuwa ni picha ya kipimo cha ujauzito, mistari miwili ikiwa na maneno madogo pembeni, positive. Max alihisi kifua kinambana. Hakuhitaji mtaalamu kumwambia maana yake. Alijua. Alikuwa anajua tangu usiku wa jana, lakini sasa kulikuwa na uthibitisho. Na kadiri alivyokuwa anatamani kuikataa au kuikimbia hali hii, basi Julie alikuwa anamkamata kwa urahisi. Bila kuvuta pumzi nyingine, ujumbe mwingine ukaingia. Mtoto ni wako Max. Usiponiita kwenye meza ya mazungumzo, basi nitahakikisha picha zako zinapambwa na ukatili dhidi ya mama na mtoto. Kisha zitasambaa kuanzia kwa kwako, wakwe hadi ughaibuni. Huo ulikuwa mwisho wa ujumbe, lakini mwanzo wa hofu kubwa kwa Max. Turudi kwa Debora. Hapa ni Malindi Healthcare. Mchana huo kulikuwa na pilikapilika za kawaida. Wagonjwa, wauguzi, harufu ya dawa na sauti za mashine. Debora alikuwa kazini kama kawaida yake. Uso wake ulikuwa mtulivu, lakini ndani kulikuwa na mawimbi ya maswali yasiyo na majibu. Kwanza ni kuhusu jambo linalomtesa kila siku. Amekuwa akitamani sana kumheshimisha mumewe, Max, tena kwa kumzawadia mtoto mzuri wa jinsia yoyote ile. Lakini matumaini yake yanaendelea kugonga mwamba siku baada ya siku. Mpaka sasa anafikisha miaka 3 kwenye ndoa, Debora hakuwahi kupata ujauzito hata wa kitambi. Pili ni namna ambavyo mganga mkuu amekuwa akimsumbua na kumuhitaji kimapenzi. Mawazo haya mawili yalikuwa yanakiokota mno kichwa cha Debora, kiasi cha kushusha ufanisi wake katika kazi. Muda mwingi huwaza hadi kushikwa na usingizi. Hako ataamshwa kwa matusi au kelele za vifaa vya hospitali. Mungu nisaidie nimzalie mume wangu. Akayakaza macho yake makubwa kana kwamba amechukia, kisha akajilazimisha kufumba macho. Unasinzia Debbie? Sauti hii ilimshtua Debora. Alinyanyuka kwenye kiti haraka na kusimama, akimtazama mwanaume aliyesimama nyuma yake. Oh, no, sorry. Kwa nini upo unitazama muda mrefu? Alisema kwa hofu kiasi. Mara kadhaa wa kadhaa nimekuambia haupo sawa Debbie. Dr. Deus Williams, Dr. DW, aliongea. Sauti yake ilikuwa ya upole na tamanio makubwa. Moja ya ndoto kubwa maishani mwake ni kumpata Debbie. Dokta akajaribu tena. Hizi nafasi anazopata anajua zitamlipa. Ameamua kufanya mashambulizi ya chini chini kwa kuutafuta udhaifu wa Debora, na anaamini kuwa ipo siku utamlipa.
Mkuu, swala la mahusiano sihitaji kulisikia, Debora aliyaongea, mkono wake wa kulia ukiinuka, akachanua vidole vyake vyote kuweka msisitizo kupitia pete ya ndoa inayong'aa kidoleni. Sawa, ila naamini yapo ambayo yatakufanya uhitaji msaada wowote ule, kimwili, kiroho au kifedha. Mlango wangu upo wazi, Debi. Muda wowote ule upo wazi. Karibu sana. Akayakaza mawani yake, akayarekebisha, kisha akaweka mikono yake kwenye koti kubwa jeupe la kitabibu. Akaondoka Dr. Dios. Debora asijue ajibu nini. Ni kweli ushawishi wa Dr. DW ulikuwa unampeleka Kibra machinjioni, lakini kamwe hawezi kumsaliti Maximo Juakali, mwanamume anayempenda kupita maelezo. Aliinuka Debora akaenda kutafuta kazi za kufanya huko wodini. Kwa sasa Malindi si kituo cha afya kinachokusanya watu wengi. Ipo sababu ya watu kukimbia sehemu hiyo, uvivu na dharau za makusudi za baadhi ya wafanyakazi zikiwa sababu. Hivyo huwapa wafanyakazi nafasi kubwa ya kusinzia bila kuwa na kazi kubwa. Sasa turejee kwa mtaalam Max. Alichokuwa anakifanya Max ni mbio za sakafuni. Siku hii hakuthubutu kabisa kushinda kazini. Alitumia muda mrefu kwenye gari akijaribu kujishauri mambo kadhaa ambayo alihisi anaweza kuwa suluhisho. Baada ya tafakari ya muda mrefu, akiwa mita chache kutoka baharini upande wa Rasta Zone Beach Resort, Mji Mwema, Max alikumbuka kuvuta simu. Akasogea hadi kwenye kumbukumbu ya namba alizokwisha piga awali, akakutana na namba ambayo alikuwa anaiwazia. Kioo kizima kilijaa jina la Juakli likiandikwa kwa herufi moja kisha nukta hadi jina zima kukamilika. Huyu ndiye mshauri mkuu katika maisha yake na muda mwingine ndiye mpanga mipango ya maisha yake, Max. Mzee, aliita, sauti yake ikakwama hewani kana kwamba mwanamume anayetamani kulia. Ndogo, mzee Juakali aliitika. Zungumza, mzee Juakali aliendelea baada ya kuona kimya kimepita. Ah, hakuna ishu kubwa sana mzee, ila nilitaka kufahamu kitu, alionyesha kubabaika Max. Na kusikiliza, mzee aliendelea kumkazia mwanaye. Mzee, umewahi kutelekeza mtoto? Aliuliza Max. Safari hii ilikuwa muda wa mzee Juakali kukaa kimya. Sekunde zaidi ya 60 zilipita kimya, kisha pumzi yenye mababaiko ikasikika. Usithubutu kufanya hivyo kamwe. Haijalishi utakuwa kwenye wakati mgumu kiasi gani, lakini usije kufanya hiki kitu ulichouliza. Tumeelewana? Mzee alijibu. Ilikuwa ni kinyume na alichotegemea Max, lakini jibu la mzee Juakali lilimfanya apate mwanga na tumaini jipya la kumtazama Julie, tena kumtazama machoni bila kupepesa macho. Okay, haijalishi itakuwaje, ila tutalea. Nitalea huyu mtoto. Si ndo mwanangu wa kwanza? Ah, nitalea. Walau alipata kucheka Max. Akageuza gari kuelekea Kibada. Huko si kwake, bali ni nyumbani kwa ex wake Julie, mama wa mtoto wake wa kwanza. Naam, mpendwa Dear Ex, unadhani Max anakwenda kwa Julie kufanya nini? Na je, vipi kuhusu Debora na Rebecca? Dr. Dios atafanikiwa kumpata Debora wetu? Umefurahi eh? Hakikisha una subscribe channel hii kupata mwendelezo wa haraka wa Dear Ex. Mwandishi ni mkandarasi anayepatikana kwa WhatsApp namba 0767758890.